Tuambiane ukweli.
Kwa hivyo hii Kenya penye tumefika, wewe unaona tunaelekea?
Mahali tumefika ni mbaya. Hata Mungu hayuko hapa Kenya. Mungu alihama. Mungu hayuko kwa sababu kama Mungu yuko maisha haiwezi kuwa ngumu. Maisha ni ngumu kabisa. Tuambiane ukweli. Maisha ni ngumu.
Na unaona nini inafanya maisha inakuwa ngumu hapa Kenya?
Maisha sisi tulisahau Mungu Kenya. Tuliwacha Mungu. Tuliwacha Mungu. Sasa vile Mungu tulimwacha, naye Mungu alituacha. Maisha ikakuwa ngumu. Yes. Maisha imekuwa ngumu baba.
Sasa tukiendelea hivi Kenya tunaenda wapi shwari?
Sasa wewe huwezi kuambia mtu awe mwanaume mwenzake, Mungu mpaka aondoke. Hiyo ndio dhambi ambayo ilikuwa inafanyika Sodoma na Gomora, Mungu akaangamiza. Na sasa hiyo ndio imeleta shida hapa Kenya, maisha imekuwa ngumu. Mpaka lazima turudi kwa Mungu. Tukirudi kwa Mungu, Mungu naye atarudi kwetu. Dhambi tuseme hii ni dhambi na hii ni mbaya, ndio Mungu atarudi. Lakini wakati tunaunga mkono dhambi, Mungu anahama. Hiyo ndio ukweli. Hakuna maneno mengine baba. Lazima tutubu, turudi kwa Mungu. Sisi kama nchi tutubu, turudi kwa Mungu, naye Mungu atarudi kwetu, ndio maisha itakuwa sawa. Lakini saa hii maisha ni mbaya baba. Hakuna maisha mzuri saa hii. Kila mtu anahangaika, hata wale wamesoma wanahangaika na wale hawajasoma wanahangaika.
Kuna jamaa
Sasa sisi wote tumekuwa tu grupu moja.
Kuna jamaa hapa anasema Mombasa, anafuatilia live, anasema hata Mombasa maisha ni ngumu sana. Huyo jamaa anasema ukweli na ni ukweli. Huyu anaitwa Edward Nado from Mombasa.
Ndio. Ndio.
Na sasa tutafanyaje bwana? Hii Kenya iishe wote tuishe ama namna gani?
Sasa ni kuomba Mungu akuja haraka, amtume Yesu Kristo arudi, sisi tuende tupumzike. Wale wataenda kwa Mungu waende na wale wataenda jehanamu waende, kwa sababu hata maisha ya dunia imekuwa ngumu. Afadhali tuende tupumzike. Wale wa kwenda kupumzika, wale wamefanya mzuri wataenda kwa Mungu, na wale wamefanya mbaya wataenda jehanamu.